Karibu viwanjani. Yes, kila siku ya Ijumaa tunakutana hapa kwa ajili ya kuangalia na kupitia mechi zijazo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na sasa tumeingia raundi ya 33. Mechi 10 zitapigwa katika viwanja tofauti. Tutakwenda kuangalia hapa mechi moja baada ya nyingine, lakini kubwa kabisa tutaangalia nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Sahare All Stars dhidi ya Namungo, lakini pia Yanga dhidi ya Simba. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na wachambuzi wangu hapa James Samuel pamoja na Ali Kamwe. Bana, salama wazee, mambo yanaenda eh?
Ah, salama kabisa. Kwema kabisa.
Ligi kuu ina yoyoma namna hiyo, tayari bingwa tunaye pale juu, lakini kuna nafasi watu wanazihitaji hapa, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, lakini vita kubwa kabisa ipo kuanzia nafasi ya 10 kushuka chini, kwa maana watu wanapigania pumzi yao ya kubaki kwenye VPL kwa msimu ujao. Lakini wiki hii ambayo inamalizikia kulikuwa kuna mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo Namungo akamtoa Alliance kwenye robo finali, alafu Yanga akamtoa Kagera Sugar, Simba akamng'oa AzamFC, na hapo sasa tukapata nusu finali, timu nne zikitinga nusu finali. Na tuangalie kwa ufupi tu mchezo wa Namungo dhidi ya Alliance kwa ufupi tu, ambapo Namungo alishinda goli 2-0. Kiujumla wake Alliance tuseme walipeleka timu ya vijana ama timu ya pili, lakini haikuwa Alliance tunaifahamu, lakini ilifanikiwa kuisumbua Namungo.
Ah, kabisa, na unaweza ukaangalia hata safari yao ilivyokuwa, kwa sababu waliingia Ruangwa pale saa 11 alfajiri, wakapumzika kama saa 4 5 hivi, and then wakaamka wakaelekea uwanjani. Kwa hiyo unasifu sana wale vijana, kwa maana hawana experience ya kutosha kucheza michezo mikubwa ya ushindani kama ile, lakini at least walifika kwenye pitch pamoja na huo uchovu wa safari, waliweza kuwa washindani mbele ya Namungo. Kuna wakati majukwaani huko mashabiki wa Namungo muda wanazidi kwenda, wanazidi kushambulia, zinakula besela zinarudi, pressure ikaanza kuingia, wakaona kama tayari hawa watoto wamekuja kutukazia, lakini experience matters. Baadaye Namungo wakabadilisha approach yao, wakawa makini zaidi kwenye eneo la mwisho and then wakapata ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Alliance walichagua nini cha kushika katika hizi unasema nyakati za mwisho mwisho hapa. Waliangalia ligi kuu nafasi waliokuwa nayo, wakaangalia FA, Azam Sports Federation, wakaona hawana nguvu ya kuweza kucompete mpaka fainali na pengine kuchukua taji na kuwakilisha nchi, lakini wanayo nguvu katika akiba yao kuweza kusalia ligi kuu. Mchezo unaofuatia wanacheza na Mtibwa ambao ni washindani wao pia kwenye kuepuka kushuka daraja. Kwa hiyo wakaona it's better wachague kubakia ligi kuu, kwa maana kikosi kile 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 imara kikabakia na kocha mkuu Mwanza akiwa anaendelea mazoezi na kikosi kikasafiri na kocha msaidizi cha vijana kuja kwenda Namungo na kucheza mchezo ule. Of course mimi nawasifu wale vijana kwa maana ya wameonyesha kupambana pamoja na uchovu ule, lakini bado alikuwa kwenye mchezo mpaka dakika ya 90.
Namungo James wanatabiriwa kuwa kama wana nusu fainali, wao wanatabiriwa kama wana fainali wa Azam Sports Federation, wakiangalia safari yao yote hadi mchezo wa robo fainali.
Ah, it's not over until it's over, wanasema hivyo, na hutakiwi kujipa matumaini, na ndicho ambacho kilimkuta labda Ndanda, kilichomkuta Mtibwa Sugar. Walianza kukubali matokeo, walitoka nayo nyumbani wakaja nayo uwanjani, kitu cha ambacho si sahihi kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni dakika 90, zile 45 za kwanza na 45 za pili, na kwa mujibu wa sheria ambayo inamfanya mtu avuke, unatakiwa pale uhakikishe kwamba kweli ndio mmeshinda, ndio mnaanza kufanya celebration. Lakini shida hawa walichukua vile vipengele vya mwisho wakaviweka vya kwanza. Yaani umakini umekuja kutafuta baada ya kuwa wako mbele. Sasa kwa Namungo kuanza kuwaambia hivyo, unawaona pia kwamba wana hiyo quality ya kuweza kusema wakibato mchezaji mmoja mmoja na Sahare wao wanakuwa bora. Ukiangalia mikiki mikiki ile pressure, tusiseme experience, kwa sababu experience ya wachezaji wetu mara nyingi zinakuwaga zinafanana kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakireact pale wanapokutana na watu ambao wamewazidi zaidi. Lakini ukitoka ukienda kwenye level ya performance, Namungo walipata matokeo ndio, lakini tuliona timu ikistruggle. Uwezo wa mtu mmoja mmoja pia ulionekana, fomu yao sio hivyo. Na mimi nilikuwa na kitu kingine cha ziada ambacho nilikitazama nacho, ilikuwa ni ile fatigue waliokutana nayo pale. Walicheza mechi ngumu sana hapa katikati na zile mechi zilikuwa zinapishana muda mchache pia. Yaani unatoka kucheza na Yanga unaenda kucheza na Ruvu Shooting, Alafu then unageuka unaenda kule, unaenda kumsubiri Alliance. Unawezekana ukawa na faida ya kwamba umetoka sehemu ndogo, lakini ile mikiki mikiki ambayo umekutana nayo, kwa sababu hawa walicheza na Coast, wako top 10 hao, wakaenda wakacheza na wakacheza na Kagera Sugar wakashinda, wako top 10, wakacheza na Yanga wako top 10, wakaenda kucheza na Ruvu Shooting wako top 10. Kwa hiyo quality ya hizi timu haiwezi kuwa sawa na watu ambao wana struggle. Ni timu ambazo inawezekana kwenye kucapitalize nafasi au kutengeneza nafasi zina accuracy nzuri, lakini vile vile kwenye defense line ni wazuri pia. Kwa hiyo battle ya hizi mechi inakuwa kwamba ni 50 kwa 50, lazima uchukue energy kubwa kuweza kukabiliana nao. Ilitegemewa kwenye mechi ya Alliance, licha ya kwamba performance ilikuwa nzuri na kucheza kwenye eneo lao zaidi, lakini uliona kwamba ile papara ya kutaka kumaliza mchezo mapema. Lakini mimi namsifu golikipa wa Alliance, yeye ndo alisababisha hata idadi ya namba ya yale magoli yawe madogo, na yeye kwangu ndo man of the match.
Magoli.
Na ukiangalia performance wise wachezaji wa Namungo, mi credit labda George Makanga na Dan Jolam ndo waliweza kuperform kwa namna ambavyo wamekuwa wakiperform michezo mingine, lakini hao wengine waliathirika na unakuta kwamba ni hicho. Yani kama Luka Kikoti alikuwa anacheza, lakini unaona kabisa si Luka ambaye umemzoea, kwa sababu wale walikuwa wanacheza takriban wachezaji 6 kwenye penalty box yao.
Umemzoea.
Kwa hiyo eneo aliyokuwa anacheza yeye lilikuwa lina uwazi mkubwa, lakini ile creativity tuliyoizoea, shooting from distance, haikuwepo.
Wazi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu vilikuwa hivi. Hata ukifanya mazungumzo na mwalimu niongee naye pembeni, anakwambia kabisa kwamba da, nguvu ilitumika ya kiwango, lakini michezo ilivyokuwa karibu ikaje. Ndio hapo nikaja nikangamua kwamba ana group kubwa la wachezaji, lakini ana rotation ya takriban wachezaji 15 tu ambao ndio ana quality ya kumpa hicho ambacho anakitarajia, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuchange squad nzima, lakini alikuwa anaogopa wale wanaweza wasimpe kile ambacho anakitarajia.
Matokeo. Yep. Na robo finali mzee, uchenji squad nzima kamali hiyo. Haya, robo finali nyingine iliwahusu Sahare dhidi ya Ndanda, ambapo Sahare ikawashangaza watu, ikawaduaza watu na kutinga nusu finali. Hawa ni wataalamu wa penalty. Ally Kamwe, Sahare, ukijichanganya ukafika nao kwenye matuta umeng'oka. Mtibwa anatambua.
Wameng'oka. Mtibwa anatambua hiyo hatari yao. Of course Sahare kitu ambacho kimenivutia hata mimi. Yaani wanakwenda kwenye mechi ambayo hakuna mtu ambaye kwenye papers anawapa nafasi.
Yeah.
Kadi ukiweka Sahare, ukiangalia fomu yao kwenye ligi daraja la kwanza, nafasi ya 10 ipo kwenye hatari pia ya kuteremka daraja kwenda daraja la pili. Lakini wanaingia kwenye mechi kubwa ya robo finali ya kombe la shirikisho, lakini still confidence yao haijakuwa disturbance na hizo maneno ya nje. Kwenye pitch ni timu tofauti kabisa. Wanakuonyesha kwamba Ndanda utakuja utajivunia quality ambayo uko nayo, labda una Vitalis Mayanga, of course mchezaji mkubwa, ameshacheza Premier League, ana uzoefu dhidi ya mabeki wengi. Lakini sisi hatuna quality nyingi za kutosha, lakini tuna timu moja ambayo tunazungumza lugha moja ambayo kimpira tunaita commitment. Sisi tutajitoa dakika ya kwanza mpaka dakika 90 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshaanza kupeleka hofu kwa timu kubwa. Unapocheza na timu ambayo yenyewe haina star kuibeba, bali na timu ya wachezaji 11 kuhakikisha hiyo timu inafanikiwa, imeanza kupeleka mashaka kwa baadhi ya timu ambazo zinafikiria sasa kwenda Mkwakwani kucheza na Sahare. Of course Namungo kwenye makaratasi pia anaweza akawa anapewa nafasi kubwa kwa maana ya quality ambayo yuko nayo kwenye kikosi chake, lakini Sahare tayari wamesha prove kwamba wanayo timu ambayo inaweza ikauliza maswali mengi ambayo kama hamjipanga vizuri mkakosa majibu. Msikia kocha wa Ndanda baada ya mechi yeye analalamika kwamba wachezaji wake wali underrate sana Sahare, wakawa hawako serious kwenye baadhi ya maamuzi. Lakini ukirudia kuitazama hii mechi unaona kabisa kwanza ilibidi utoe credit kwa Sahare kwa maana kuwepo kwenye mchezo mpaka dakika ya mwisho. Kama ingekuwa ni underrate, maana ungeona mafuriko labda yameelekea sehemu moja. Ndanda anashambulia sana alafu wachezaji wamekosa tu utulivu wa kumalizia nafasi. Lakini ukireview hii mechi unaona kabisa palikuwa at least pana ushindani. Yaani Sahare hawakuwa timu ambayo imekaa kusubiri mashambulizi. Na wao walikuwa wanatoka wanakwenda at least kuwasababishia matatizo Ndanda. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikashuka daraja kwenda daraja la pili, lakini historia ambayo inakwenda kutengeneza pengine itadumu muda mrefu sana kwenye hili kombe la Azam Sports Federation.
Tunaposema mabadiliko ama substitution ni kamali, inaweza ikatiki ama isitiki. Ni kwenye mchezo huu wa Sahare dhidi ya Ndanda.
Meja Mingange mstaafu anamwingiza Azizi Sibo kwenda kupiga penati, Sibo anakosa. Wakati kocha Kesi wa Sahare anamwingiza Fikirini kwenda kudaka penati, Fikirini kweli anadaka penati. Hii ndo maana halisi ya kamari ya kwenye mabadiliko.
Yeah, hiyo inaweza ikawa maana halisi kwa namna moja ama nyingine, lakini vile vile hata kesi ya Abdallah pia ana mchezaji baada ya Sibo kukosa penati na mchezaji ambaye alimuingiza kwenye dakika zile zile wakati anamtoa Saidi Jailan alikosa pia penati.
Yep.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna kitu inawezekana mwalimu unajenga picha na unajua kwa huyu anacho, lakini mimi kwangu Sibo alivyokuwa anaingia nilimuona kabisa yani na namna ambavyo anaenda kuchukua ule mpira, confidence iko kubwa zaidi, kwa sababu mtu kama yule unajua specialist, watu wameweka imani yako kwako, wewe ndio unatakiwa ukawa comfort wale wengine kwamba si tumecheza dakika zote 90, wewe dakika yako ni kuchukua mpira pale kwenda kuweka, kwa sababu Sibo hata mpira kwenye dakika zile 90 ya kugusa, yani ukiangalia alifanya tu movement ya kutoka katikati akaja huku, mpira ukatoka, ulivyorudishwa tu umeisha.
Umeisha.
Kwa hiyo ulikuwa na muda mchache wa kuconcentrate, wa kujua engo yako ni ipi, afu then unaenda kumpigia kipa mwenye kimo cha Fikirini Bakari penalty. Unapiga level ya engo juu kabisa chuma, yani nane zile za kutoka chini mpaka kwenye ile eneo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Sibo akujipanga kwenye nafasi moja ama nyingine, lakini ukimwangalia Fikirini, licha kwamba si kuona umakini wa mwamuzi, ukiangalia kwenye line Fikirini alitoka kabla mpira na hiyo imekuwa ni tatizo. Tulikuwa tunazungumza wakati tunafanya tathmini hapa off camera kwamba ile mzee ukikataa pale ukasema urudi, watu wanaweza wakakung'ang'ania, acha twende tu hivyo hivyo mbele huko tutakuja kufika. Lakini yale ndio makosa ambayo yanatugharimu kwenye baadhi ya maeneo. Ukifika unaona kama watu wanakuonea, unatakiwa usubiri mpaka
Penalti ipigwe.
Ndio una shift, ila ukitoka kwenye mstari before unajitengenezea advantage ambayo inaonekana kabisa kwamba ni hivyo.
Unatoka.
Lakini hata Vitalis unamuona namna ambavyo alienda kupiga ile penalti, yeye aliona tu kwa sababu Fikirini penalti tatu zote kaenda kwenda upande mmoja kulia, basi mimi nimbadilishie kushoto. Lakini Fikirini akawa vizuri, akacheza penalti ambayo ilirejesha matumaini na anafanya kile ambacho alikifanya kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa. Kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa yeye ndio aliokoa penalti ambayo iliwafanya wavuke kwenye hatua hii hapa. Na ukiangalia golikipa ambaye alianzishwa kwenye mchezo hakuwa na wakati mzuri, ni Ndanda tu walikosa umakini. Yani walipeleka baadhi alifanya makosa mengi sana kwenye dakika 45 za kwanza, Hawakuadhibiwa.
lakini hakuadhibiwa kwa makosa hayo.
Sasa unaona kwamba hawakuwa na umakini wachezaji wa ndani.
Sawa. Nusu fainali sasa itakuwa ni Sahare dhidi ya Namungo. Timu mbili tofauti unaweza kusema hivyo, timu ambayo ipo ligi kuu na inafanya vizuri dhidi ya timu ambayo iko ligi daraja la kwanza na haifanyi vizuri, lakini hilo si tatizo kwa Sahare kwa sababu kashafanya hivyo, kwa maana kashamtoa Ndanda, kashamtoa Mtibwa ambao ni washindani wa Namungo. Unaitazamaje nusu fainali hii James? Na Sahare wako nyumbani kwao bado Mkwakwani.
Ni nusu fainali ngumu, ni nusu fainali ngumu kwa maana ya kwamba Namungo ana notes, yani wanasemaga past papers ukiwa shule kwamba wewe uko form 4 kuna level ukifika uhitaji kuangalia vitabu vya mwalimu, unatakiwa uchukue mitihani ambayo imepita kwa wenzako afu upate experience from there. Ndio ambacho Namungo anacho, wanatakiwa wapate. Bahati mbaya hakuna CD ya mechi ya Mtibwa, wanabaki tu kwenye mind kwamba Mtibwa alitolewa, lakini kuna CD ya mechi ya Ndanda, you have to go there, una check Said Jailani akiwa kwenye holding midfield anachezaje, Yusuf Chuma kwenye kama namba 5 anachezaje, golikipa wao namba 1 Fikirini Bakari penalty zake inakuwaje? Tatizo moja kwa Tanzania, niliwahi kumuuliza mchezaji mmoja wa Premier ambaye kwenye timu yake yeye ndio specialist wa penalty, yani ikitokea penalty anachukua mpira anaenda. Nikamwambia mnaenda kucheza mechi, mnavyoenda kucheza mechi, alikosa penalty, nikamwambia mnavyoenda kucheza mechi haweni penalty specialist. Katika maandalizi yako ya mechi unajiandaa kwa ajili ya penalty. Ananiambia hamna, mimi naaminigi tu vile ninavyopigaga. Kwa hiyo yani afanyi research ya kujua kwamba golikipa wa hawa ni nani, penalty yake ya mwisho alicheza vipi, alifungwa vipi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sisi tunakosa hivyo. Nilimuona Tim Krul wakati wanacheza Norwich kwenye robo finali dhidi ya Tottenham Hotspur. Walicheza mechi ile huku Carrow Road, mechi haikuisha, ilikuwa sare. Wakaenda Spurs pale London, mechi ikaisha kwa sare. Kwenye penalty shootout aliangalia wale wachezaji wote na alikuwa na kopo la maji ambalo linamuelezea mchezaji jina lipo, alafu then na sehemu ambapo alipiga last penalty yake. Kwa hiyo kwa pale anamkumbusha, lakini kabla Inawezekana alipitia zote kwamba huyu anapigaga huku, huku na huku. Uliangalia penalty ya Bruno dhidi ya Tottenham Hotspur wakati anampigia Hugo Lloris. Ana penalty za kuruka kwanza afu anakuja. Penalty yake ya mwisho kabla ya ile kidogo akose. Alivyoenda kupiga ile alibadilisha. Akamsoma kipa akaenda. So hapo ni lesson ambayo Namungo anakuwa nayo. Sahare anafahamu Namungo wako hivi, wana ubora kiasi hiki na hiki. Lakini kuna tough games zinakuja hapa mbele ya Namungo. Ndio ule mtihani wa rotation kwenye squad yao ambayo iko limit takriban wachezaji 16 kuelekea kwenye hiyo mechi. Wana adui ambaye wanamfahamu labda kwa mechi moja. Alafu then yeye anawafahamu kwa mechi zote ambazo anawaona.
Amecheza.
Anafahamu kuna Bigirima na Blaze, anafahamu kuna Lusajo, anafahamu kuna Lucas Kikoti. Lakini wewe utafahamu tu pale kwamba kuna Tiote, kuna Fikirini Bakari, kuna Zola, lakini uwafahamu kiundani kama wenyewe wanavyopata nafasi ya kuwafahamu.
Wanavyokufahamu.
Kwa hiyo huu uwanja Namungo yeye ameenda hapa hajawahi kupata ushindi. Mechi pekee ambayo alifungwa daraja la kwanza alifungwa na Dar City. Na alifungwa Mkwakwani. Mechi ambayo alikuwa anataka kwenda kulipa kisasi anaongoza, ilikuwa ni mechi ya 50-50 na Coast.
2-2.
Sare ya 2-2. Kwa hiyo ni sehemu ngumu kwake.
Yeah.
Anafahamu hivyo na anatambua hivyo. Kwa hiyo kwa mguu wake anapaswa kwenda na tahadhari zote, ukizingatia ana siku tatu tutokea acheze na mabingwa wa ligi ambao ni Simba hiyo tarehe 8.
Sawa. Tumetazama robo fainali mbili na ambayo imekuja kuzaa nusu fainali moja. Robo fainali nyingine iliyohusu Yanga na Kagera Sugar, Yanga akishinda goli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Mechi ilikuwa nzuri, lakini watu wanaona kama Kagera akaonewa hivi.
Watu nani wanaona hapa? Wewe unaonaje Ahmed wewe?
Wewe jibu kwanza hivyo.
Of course bana, mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri japo iliharibika na baadhi ya maamuzi ya mwamuzi ambayo hatuwezi kukaa tukajadili hapa. Of course kila alitazama hii mechi ameona ambacho kilitokea.
Yeah.
So tunajadili kuendelea mbele, hatuko kujadili nini ambacho kimetokea kwenye hii mechi.
Ndio.
Yanga nafikiri wanaweza kaondoka na funzo kwenye mchezo huu kwamba wao ni wenye wana, kwa historia ya klabu yao wao ndio
Kidogo ni kukatisha hali, tutarejea hapo. Ili goli la Awesu, Metacha alikuwa kwenye right position.
Kwanza mimi binafsi na msifu kwanza Awesu kwa maana alipopiga pale ni pagumu sana kwa wachezaji wengine kufikiria kufunga kutokea pale pale kwa amesimama. Lakini Metacha nafikiri imekuwa ni miongoni mwa shida ambayo yuko nayo. Kuna wakati huwa anakuwepo katika eneo ambalo sio sahihi kama mpira unakuwa upo. Kumbuka hata goli ambao alifungwa na JKT ni katika position ambayo anakuwa anasimama, sometimes inakuwa ina mgharimu. Lakini kwa hapa ukimtazama mara yani asilimia kubwa alikuwa anaamini hii ni cross inapigwa katikati. Kwa hata kuna hatua alikuwa ameshaipiga akiwa anavizia ile cross ije and then atoke aende akaiguse.
Aende akai.
Lakini unaona Awesu akabadilisha maamuzi, mpira hewani akautupa juu yake na ukaenda kambani. Kwa hiyo mimi binafsi kabla hata kumtazama Metacha na msifu sana Awesu kwa namna ambavyo alicalculate mahesabu yake haraka sana na akabadilisha ile mpira kwenda kimiani. Kwa hiyo Yanga inabidi waondoke na somo kwenye mchezo huu. Wao kwa historia yao wanaamini kwamba msimu ujao wanatakiwa kucheza michuano ya kimataifa.
Yeah.
Na tayari tiketi moja ya michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi imeshachukuliwa. Simba ameshachukua ubingwa kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo nafasi pekee ya Yanga iliyobakia ni kwenye michuano ya Azam Sport Federation, achukua aende akacheze michuano ya CAF Confederation.
Ni kombe la shirikisho.
Sasa performance ambayo ameonyesha dhidi ya Kagera, kama ukitazama performance ambayo wapinzani wake anakutana nao katika hatua zote mbili, maana kwa mfano tuseme Namungo, tuseme Simba, performance yao na Yanga ameonyesha dhidi ya Kagera ni mbali sana. Inabidi wa improve sana kutoka hapo ambako walishia kwenye mchezo huu, at least waweze kufikia ndoto ambayo wako nayo. Hii si performance ambayo unaweza kwenda kuiweka, japokuwa kuna nadharia watu huwa wanasema mara nyingi huku nje kwamba huu mchezo wa nusu finali unaokuja wa dabi huwa haitabiriki, haitegemei mtu ameamkaje na nini performance yake ya nyuma, lakini hiyo haiondoi kuacha kusimamia kwenye science ya mpira. Kama hauna maandalizi mazuri, hii kawaida ambayo tumeizoea kwamba dabi huwa ina mambo yake haitabiriki, kuna siku mtu atakuja kupata aibu pale, kwa sababu huwezi kuwa hujajiandaa vizuri na ishia kutokea.
Na ishawahi kutokea hiyo aibu.
Yes. Huwezi kuwa hauna maandalizi mazuri ukawa unaishia kusema kila siku kwamba dabi huwa ina matokeo yake.
Haitabiriki.
Hapana, inabidi uwe umejiandaa vizuri, mentally, physically, tactically uweze kucheza hiyo mechi ya dabi uweze kushinda. Kwa hiyo nafikiri Yanga kwenye hii mechi kuna lesson watakuwa wametoka nayo kwa leo mchezo wa nusu finali na wapata bahati ya kwenda finali, basi wajue kabisa safari hapa, hizi michezo mbili zilizobakia dakika 180 Ni ngumu, hastakiwi kuingiwa kama ulivyoingia kwenye huu mchezo wa Kagera Sugar.
Nusu robo finali nyingine ilikuwa ni Simba dhidi ya AzamFC, Simba akifunga magoli 2-0, mechi ambayo Simba ilitawala dakika zote 90. James, tunaweza kusemaje Azam, Simba imekuwa bora sana ama Azam imekuwa dhaifu sana?
Yote mawili yanaweza kuwa majibu sahihi. Azam hawakuwa kabisa kwenye ubora kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja, mbinu za mwalimu wao, kwa hiyo walianza kuwawini kuanzia hapo. Lakini kwa Simba wao walikuwa bora kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja na hata mbinu za mwalimu, approach yake ili click. Sidhani kama Alistika Schwab aliangalia hata mechi yake ya mwisho ambapo aliwasumbua Simba, aliwasumbua kwa namna gani? Hakucheza na Simba bila winga kiasili. Mimi sijamuona ambaye ameweza kuja hapa akamsumbua Simba.
Yeah.
Yaani unamwekea viungo ambao watakati in waje washambulie eneo la kati, afu bahati mbaya alimkuta Chama yuko hani.
Waje katikati.
Umesikia? Yaani ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kibaya sana kwa upande wao.
Yeah.
Mchezo ulikuwa ni wa upande mmoja. Hii ni total dominance. Unajua kuna ile kufurukuta, ulijitahidi hata kurusha ngumi, lakini hii hapa hii ilikuwa ni ngumu. Yaani ndio ile umekutana nayo ukakaa kwenye line za mtu akakupa moja tu, watu wakaokota pale, ikawa ndio limeisha.
Chali.
Ndio ilikuwa kwa upande wa Azam.
Imeishia hapo.
Walitawaliwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na ndio unaona shambulizi lao threat lilikuwa lila uwezo binafsi wa Jodi kupiga lile shuti baada ya kufungwa, Aishi akatumia nguvu za ziada kuokoa ule mpira. Lakini Simba walikuwa hatari na Benedict ndio aliyekuwa alizuia hatari kubwa ambayo labda idadi kubwa ya magoli tungeweza kuzungumza Azam wangekutana nayo. Mimi namsifu yeye, nimesema hapo mwanzo wachezaji wengi walikuwa chini ya viwango, lakini nilimsahau Ben. Aliweza kucheza vizuri kwenye ile mechi kwa sababu defense yake ilipitika, sio mara moja wala sio mara mbili, lakini aliweza kwenda kuzuia hizo situations za one against one, kwenda kucheza zile cross ball, na alizozishindwa ndio moja waliadhibiwa dhidi ya John Bocco.
Yeah.
Lakini ukiangalia approach namna ambavyo aliingia nayo 4-2-3-1, Chirwa juu, Chirwa baadaye kwenye nyakati ambazo unidhani kwamba Chirwa aliweza kumuondoa, kwa bahati mbaya aliumia. Mimi sikupenda, labda angemtoa kwa kuwa alimzidi, ila alimfanyia madhambi akamuumiza akatoka. Lakini na Kennedy pia kuna madhambi alimfanyia Chirwa mara kadhaa. Kwa hiyo umeona kwamba kulikuwa na battle kubwa kati ya hawa, na hapa ndio mbinu za mwalimu zili win.
Yeah.
Steven alienda kuona kwamba nikiweka Erasto na Wawa shughuli itakuwa ni nyingine.
Ngumu.
Akamweka Kennedy ambaye kwenye level ya matumizi ya nguvu anawazidi hawa wote wawili.
Oh yeah.
Hawa basi watumie akili, huyu atumie nguvu kukabiliana na mshambuliaji wao. Lakini kwenye time ambayo unadhani kwamba Kennedy ametoka, wamekuja wale ambao wanatumia wote, wana aina moja ya mpira. Chirwa labda anahitaji msaidizi aongezeke kwa sababu alikuwa anacheza peke yake. Mwalimu anamtoa Chirwa, anafanya like to like substitution, anamuingiza Simchimba. Kwa hiyo anaenda kukaa kule kwenye situation ya namna ile ile kwa vile. Kwa hiyo bado ulikuwa na picha ya yani mbinu ulizotumia kufeli ndio hizo hizo ukaja ukaamua kuingia nazo kwa kipindi cha pili. Wings imekuwa ni silaha kubwa kwao. Bahati mbaya sana walimkosa Idinado, na baada ya hapo kuna alama fulani zitakuwa zimechoreka kufahamu kwamba huyu ana msaada gani kwenye kikosi chetu kwenye kati hizo. Hata wakati ambapo alimhitaji Idi Kipagwile aende akafanye labda kazi ambayo angeweza kuifanya Idi Nado, Idi ya kuwa kwenye hiyo level. Kwa hiyo unaona kwamba mechi kwenye upande wa kiungo Mudathir Yahya, binafsi baada ya mechi ya Yanga niliuliza sehemu kwamba hiki unachotupa hakina muendelezo.
Yeah.
Kwenye mechi ya Kagera Sugar dakika 45 tu baada ya performance nzuri sana hapa akatolewa, unajiuliza nini kilichokuwepo. Kwa hiyo kulikuwa na shida kuanzia kwenye approach za mwalimu wenyewe na wachezaji wenyewe kwenye ule mchezo wakawa wamezidiwa. Kwa hiyo Simba alideserve kwa kile kilichoonekana pale kupita na kwenda nusu finali.
Yote kwa yote mimi niliufurahia ushindi wa Simba kwa sababu moja, umeleta heshima ya mpira. Unajua vyovyote vile Simba angefungwa ingeonekana amelegeza kwa sababu tayari yeye ana tiketi ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwa kumfunga Azam anaonyesha kwamba yeye ni bingwa na anastahili kupata vyote ambavyo vinawahusu mabingwa.
Yote kwa yote James, robo fainali hizi mbili zimezaa nusu fainali ya watani wa jadi. Kwa mara ya kwanza wanakutana kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya misimu minne tangu kuanzishwa kwa kombe hili. Simba wana kauli yao mbiu moja, wanataka kuwauliza wanayanga lile moja mlitufungaje tukashindwa kurudisha, alafu Yanga wanasema asante Mungu mmekuja tena tuwafunge tena.
Ni jambo la kusubiri na kuona, haitakiwi kupigia ramli hilo. Unasubiri unaona mechi hiyo itakuwaje, lakini Simba kwa performance ya mechi hii mpaka wanamaliza, ukiwaangalia wako step kadhaa mbele ya Yanga na liko wazi ushindi huo, kuutawala mchezo walivyoutawala, nafasi walizotengeneza na ubora wa wachezaji wao, kama watakuwa na hiyo consistency, unaona kabisa kwamba mechi itakuwa nzuri kwa upande wao. Lakini kuna mechi mbili kabla ya hii mechi, hatufahamu nini kitatokea. Lakini na Yanga pia, Yanga mimi naweza nikasema ukiniambia nimtafute mtu bora ndani ya Yanga kwenye kikosi cha Yanga, nitakwambia Luke Hemel. Yule ni master kwenye kusoma mchezo. Hizi mechi zote walizocheza hapa Yanga ni mechi ngumu sana. Lakini zote zimeamuliwa kwenye bench, sio mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda kuziamua. Substitution zinalipa, off position ya baadhi ya wachezaji. Mechi ya Namungo anamtoa, anamuingiza Makame kwenye akili yako unaweza kudhani kwamba anaenda kucheza kama holding, ndio nafasi yake, lakini anaenda kumpa nafasi ya juu. Makame anatengeneza chance ya goli.
Bao.
Anamuingiza yule Tariq Seif. Akuwa kwenye fomu nzuri, amepoteza mipira mingi tu, lakini mpira wake mmoja ambao ulikuwa na madhara ukasababisha wapate pointi moja pale. Angalia wametoka wamekuja kucheza na Ndanda, mechi ngumu, anko anainuliwa, mtu ambaye watu walikuwa hawadhani kama anaweza kuwa na kitu, akaingia akaenda. Kwa hiyo ni ngumu kwanza kupitia njia na kuona kwamba Yanga sasa hivi twende tukamchunge mtu fulani, kama ilivyokuwa kipindi kadhaa nyuma hapo, kipindi fulani baada ya Morrison kuwa on fire, alikuwa ndio mchezaji threat. Unaweza ukaiona Yanga imebase labda kwa upande huu, au alikuja kuleta balance kwa sehemu za kutengenezea mashambulizi. Wako vizuri upande wa kulia, kushoto kidogo kuna legelege. Baada ya kuwa Morrison uliona kwamba kulikuwa na kitu kutokea huko. Sasa asipokuwepo nini kitakuwepo? Lakini bahati nzuri ni kwamba umeona hata kwenye mitandao shangwe limekuwa kubwa sana. Wananchi licha kwamba wajitokeze hadharani kusema, ila wanasema afadhali. Alafu upande wa pili wanasonya sana. Kwa hiyo jamaa amerudi bwana, na atakuwepo kama mwalimu akiamua kumtumia. Kwa kauli yake alisema jana kwamba mchezo dhidi ya Kagera Sugar atakuwepo.
Yeah, mchezo dhidi ya Biashara. Dhidi ya Biashara hatakuwepo.
Dhidi ya Biashara atakuwepo. Ila ataona kama atamtumia mechi ya Kagera Sugar na mechi ya Simba, kwa sababu ndio mechi tatu zinazofuata.
Ila Ya Simba.
Kwa hiyo kamtoa kwenye mpango wa kule kwa Mgendi, lakini kuna mpango wa Kagera na mpango wa Taifa.
Yeah. Wa Kagera.
Kwa hiyo ni moja kati ya tumaini kwa upande wao, na sisi wapenzi wa burudani tunatamani kuona watu wakikutana wote, wasitafute sababu.
Wamekamilika, wamekamilika, wamekamilika. Na ndio maana kuna wakati utasikia kuna kipindi Morrison na Mkude walipaswa kupewa adhabu alafu hawakupewa, watu wakasema wameamua waachwe ili wacheze mechi yao, wasije wakasingizia fulani ya kuwepo.
Alafu sasa umeona scenario, Mkude alimfanyia madhambi Morrison, Morrison akawafunga Simba.
Yep.
Suspension ingekuwepo. Scenario umeona hivyo. Ile mechi ya tarehe 8 Mkude ndo amemkata Morrison nje ya 18.
Ndio.
Morrison akaokota mpira mwenyewe akafunga. Hawa wote hawa ni master wa kupiga.
Viwiko.
Na baada ya hapo corona imekuja, wamefungiwa mechi mbili. Wangefungiwa kipindi kile wasingekuwepo, yale matukio yangekuwepo,
Maanake yule asingemchezea na faulu usingekuwepo.
basi ingekuwa sare. Ingekuwa sare tasa. Ingekuwa sare tasa.
Bana, mimi naitwa Ahmed Ali, hii ni Viwanjani. Tumeiangalia robo finali na nusu finali ijayo ya kombe la shirikisho. Tukirejea na kuja kuangalia sasa mechi za VPL raundi ya 33. Niko na James Samuel na Ali Kamwe. Sasa tunaigeukia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara raundi ya 33, mechi 10 kupigwa wikendi hii. Vita kubwa ikiwa ni kwenye kushuka daraja. Hebu tukatazame msimamo, tukatazame ratiba ya weekend hii, alafu tuje tuangalie mechi moja baada ya nyingine ambazo zitapigwa katika viwanja tofauti kwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Ratiba ni hii hapo: Namungo JKT, Kagera Ruvu Shooting, KMC, Mwadui. Ratiba zinaonekana hapo kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya 10. Na tuanze kwa kuangalia timu ambazo zinapigania uhai wa kushuka daraja. Ni tuanze na KMC dhidi ya Mwadui. Tangu ligi imerejea, KMC imecheza mechi tatu, imeshinda moja, imetoka sare mechi moja na imefungwa mechi moja, wakati Mwadui imecheza mechi tatu, imeshinda mbili na imetoka sare mechi moja. KMC dhidi ya Mwadui.
Mechi nzuri sana kwa sababu KMC kwenye likizo ya corona baada ya kurudi kwenye ile michezo ya kirafiki
KMC wale pale wa 15, Mwadui wa 12.
nafasi ya 15 pointi 37, Mwadui ana pointi 40. Kwa hiyo unaweza ukaona matokeo yote yatakuwa na athari, aidha Mwadui akaondoka tunasema kwenye hii hatari ya kushuka daraja, au KMC akafika katika eneo ambalo Mwadui yupo na kujitoa sasa kwenye wanasema hatari pia ya kucheza playoff, kwa sababu unaweza usishuke daraja moja kwa moja ukaangukia katika nafasi ya playoff, kwa sababu hizi timu nne zote zinateremka moja kwa moja, lakini nafasi ya 15 na 16 mnakwenda kwenye playoff ya kubakia ligi kuu na mtacheza na timu za ligi daraja la kwanza. Sasa KMC fomu yao kwenye zile michezo ya kirafiki ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kitu wamekipania hasa ligi itakaporudi. Wamecheza michezo mingi sana ya kirafiki, walikuwa na fomu nzuri sana, na hata mchezo wa ligi wa kwanza ile Ruvu Shooting walionyesha wana mwendelezo mzuri baada ya ile michezo ya kirafiki. Kimembe kilianza baada ya kusafiri kwenda Mara. Walipofika Mara kwa biashara wakutana na ujumbe tofauti kabisa ambao walikuwa wameuandaa hapa Dar es Salaam, mchezo wa kirafiki na ule mchezo wa kwanza wa ligi. Wakachezea kichapo kikubwa kwelikweli kule Mara. Baadaye wakasafiri wakaenda Kagera.
Kagera.
Kutana pia mchezo mwingine mgumu sana. Kwa hiyo ni pointi 6 ambazo wamerudi na alama moja, na wanajiuliza yani kutokea hapa michezo ya nyumbani sasa. Kama away tumeshindwa kuwa na performance nzuri, basi hii michezo ya nyumbani michezo ambayo wanataka kupambana kuhakikisha wanabeba alama za kuweza kuwasaidia kubakia ligi kuu. Lakini kwa Mwadui tafsiri yake ni tofauti. Unajua toka michezo imerudi walikuwa na michezo migumu sana. Cheza na Yanga, cheza na Simba, dakika 180 ngumu sana wamecheza, lakini baadaye wakaenda kumpata Lipuli na wao wakaenda kufuta machungu yao, wakampa Lipuli goli 3 nafikiri. Kwa hiyo Mwadui nao ukiwatazama tangia michezo imerudi wana fomu nzuri. Khalid Adam anaonekana ametengeneza timu ambayo ina spirit ya kupambana vizuri. Mchezo na Yanga walipoteza point, lakini walikuwa katika kiwango kizuri sana. Mchezo na Simba hapa uwiano ulikuwa mdogo sana, walikuwa hawajaweza kucompete na Simba vizuri, Simba akapata matokeo, lakini mchezo uliofuatia na Lipuli waliweza kwenda kuonyesha ubora wao ambao wako nao. Sasa huu mchezo wa KMC umekaa tricky sana kwa sababu KMC wao sasa hivi hawana, yani unasema kwenye mpira kuna matokeo matatu. Lakini KMC mind yao sasa hivi ni matokeo moja tu, yani wanataka kushinda, na hasa wakiwa katika mchezo wa nyumbani na wameshaharibu katika michezo ya away. Lakini Mwadui wanakuja wakijua sasa matokeo mawili yanaweza kuwa na faida kwao. Hata sare wakipata mbele ya KMC inaweza kuwa na faida kwa maana point 41 atakuwa ameingia kwenye nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaona KMC wakiwa na pressure zaidi ya matokeo kuliko hata Mwadui ambaye yeye anaweza kuja akawasubiri kwanza KMC kwa kutafuta kwanza faida alama moja and then akawa na mitego yake kwenye kiwanja kutafuta point 3 ikitokea kuna nafasi ya kupatikana.
Mechi nyingine ni Mbao dhidi ya Lipuli. Tuangalie msimamo wa ligi tuone Mbao yuko wapi na Lipuli yuko wapi. Lakini tangu kurejea kwa ligi, Mbao amecheza mechi tatu, ameshinda mechi mbili, amepoteza mechi moja. Wakati Lipuli wao mechi tatu, ameshinda moja, ametoka sare mechi moja na amefungwa mechi moja. Kwenye msimamo Mbao anashika nafasi ya 19 wakati Lipuli anashika nafasi ya 14. Mbao iko chini ya daktari, anajiita hivyo, amepewa kazi maalum ya kuokoa roho ya Mbao isishuke daraja. Si mwingine ni Fredi Felix Isaya Kataraia Minziro Majeshi Baba Isaya.
Matokeo mazuri kwenye michezo miwili iliyopita, pointi 6 kwenye kitu ambacho ulikuwa ukitarajii kukiona kwa Mbao, lakini wanahitaji matokeo ya mchezo huo unaokuja ili wapate ile assurance ya kusema kwamba tunaweza kubaki kwenye ligi. Lipuli ameenda mbele yao kwa wakati mbaya kwa sababu tayari wana ile winning mentality, akili yao ishakaa kwenye njia ya ushindi. Lipuli ni timu ambayo ina struggle. Tuliona ushindi wao katika hii mitatu iliyopita, wamemfunga Singida United, lakini Singida United walioifunga ni Singida United ushindi wa 3-2 Kwa Mbinde, yani purukushani ilikuwa ni kubwa sana na waliona umuhimu wa kurejea kwa key players kama Saliboko ambaye alikuwepo kwenye ule mchezo.
Kwa Mbinde.
Mchezo mgumu, Mbao wako kwenye zoni yao ambayo siku zote ndio wamekuwa wakikarata ya ushindi wameipatia hapo siku zote. Safari hii unawaona wako kugumu zaidi na hawana kitu chochote ambacho wanakidhania. Ali alisema KMC wao wanatafuta ushindi wa aina moja tu. Na Mbao nao lengo la kwanza ni ushindi, la pili ni ushindi, la tatu ni ushindi.
Watatu ushindi.
Hakuna kitu kingine tena ambacho kinaweza kikawapa nafasi ya kusurvive. Fomu ya mtu kama Waziri Junior, fomu ya mtu kama John Jordan, fomu ya mtu kama Charles fullback wao mmoja hivi, kumfunga Coast, kumfunga Polisi Tanzania, inalize ile morali ya kuamini kwamba huyu Lipuli ni mtu wa kawaida.
Polisi wa kawaida
Lakini wakati huo huo Lipuli wanaanza kuhisi kwamba jamani, tuliko siko ambapo tunastahili.
tunapaswa kuwa
Nafasi ya 14.37. Tukishindwa hapa, Alliance akishinda mchezo wake, sisi tunazidi kudrop. Yani pale ni Mbeya City pekee ndio hawezi kuwapita wao Lipuli, lakini watu wengine wote wana uwezo wa kuwapita. Na akifungwa inamaanisha anamrahisishia Mbao kufika pointi 32 ambazo yeye kwa pointi zake alizokuwa nazo 37 anakuwa anampita pointi chache. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo inawahusisha watu wanaoathiriana moja kwa moja.
moja kwa moja.
Kwa hiyo kuathiriana moja kwa moja, ukicheza na mtu huyo kuna athari kubwa akikufunga, kwa sababu anakutumia kama stairs za kwenda juu zaidi, while wewe anakuacha kwa hatua tatu nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna kuwa na gap hapa ipo kwa Mbao, atafufua matumaini na kumsogelea Lipuli. Mechi itakuwa ngumu. Kataraia amekiweka kitu kwenye akili za wachezaji wa Mbao. Mimi nimependa hawaja give up labda mpaka time ya mwisho.
Yeah.
Niliona approach yao mchezo dhidi ya AzamFC, hawakuwa na maandalizi mazuri, walikurupushana, tunajua hawakuwa na mazoezi ya pamoja, walikuja kucheza, lakini commitment ile walioionyesha hapa ilionyesha kabisa hawa vijana kuna kitu wanakitafuta. Dhamira walioionyesha kwenye mchezo wao uliofuata, wakamfunga Coast, wakaja wakamfunga Polisi, unaona kabisa kwamba hawa wako sehemu backup, na sehemu yao sasa ambayo inawasaidia ni pale Kirumba, ndipo ambapo anaenda Lipuli. Hapo mimi kwangu ndo naona kabisa ukisema tugawe rating unaweza ukampa Mbao asilimia 52 na 48 zikabaki kwa Lipuli, kwa sababu Lipuli yao by jana si juzi mara wamekuwa Masingida hivi, yani vitu fulani ambavyo sasa hivi havikupaswa kuonekana kuwepo.
Anabaki nazo Lipuli.
Yani watu wangekuwa na dhamira moja wanafikiria hicho, lakini kuanza kufikiria tena tunasafiri vipi, tunakula vipi, tunalala vipi, alafu ukacheze mechi, hamtu atakwambia tutumalize hiyo, mimi nitatafuta zangu shamba lingine.
Yeah. Haya, mechi nyingine inawahusu Alliance dhidi ya Mtibwa Sugar. Alliance amejiandaa na mechi hii takriban wiki nzima. Kumbuka aliamua kupeleka vijana kwenye kombe la shirikisho na Namungo wakijiandaa na mechi hii dhidi ya Mtibwa Sugar. Wote wako kwenye kumi la mwisho hili. Hebu tuangalie msimamo hapo wakati Mtibwa yuko nafasi ya 13 na pointi zake 37. Alliance nafasi ya 16 na pointi 36. Wamezidiana mechi moja tu. Ushindi wowote wa Alliance hapo kesho unamshusha Mtibwa na ushindi wowote wa Mtibwa kesho unampeleka
Labda afunge magoli zaidi ya 10.
Mtibwa, ndo atasogea.
Umeona ile negative 11 kwa 4.
Anafikisha 40. Ya, na negative.
Alliance atakuwa na point 39.
Mtibwa na 4, Alliance na 11 negative.
Akishinda Alliance anafikisha point 39.
Akishinda kwa point.
Mtibwa ana point 37.
Yeah, so po. Kweli anamshusha.
Anakuja kwa Lipuli kama Lipuli atakuwa na matokeo mabaya. Anyway, mechi hii tunatazamaje Ally Kamwe? Mtibwa kwanza hatujazoea kipindi kama hiki kuwa huku.
Yes, kabisa hakuna ambaye itarajia kwamba itafika raundi ya pili bado michezo sita alafu Mtibwa atakuwa na struggle. Of course huwa ana kawaida ya kustruggle kwenye raundi ya pili. Hiyo ana tamaduni yake Mtibwa, huwa anafanyaga vizuri sana raundi ya kwanza, alafu raundi ya pili huwa anatoa point ambazo zinampelekea kumaliza nafasi ya tano, ya sita, ya saba.
Yeah.
Lakini kushuka hadi kwenye nafasi ya 13, 14 huku chini kabisa, hakuna ambaye alikuwa anatarajia. Na unaona bado michezo takriban sita hapo ligi imalizike, lakini bado Mtibwa hana uhakika wa kubakia ligi kuu. Kwa hiyo tayari ni alert mbaya sana kwao na wanatakiwa wajitathmini. Sasa wanajitathmini mbele ya Alliance ambaye michezo iliyopita hapa nyuma dhidi ya Polisi, dhidi ya Coastal Union wameonyesha kuimarika sana, na hata maamuzi yao ya kusacrifice ule mchezo wa robo finali wa FA ulikuwa unaonyesha pia na wao akili yao imefocus kwenye mchezo na Mtibwa. Wao wanaotazama huo mchezo na Mtibwa wa nyumbani ndio unaweza kuwapa nafasi angalau ya kuondoa kwenye pressure ya kushuka daraja na kutoka pia hata kwenye pressure ya kucheza playoff. Ni point tatu muhimu sana kwa Alliance ambazo wamezitafuta kwa maana ya kusacrifice safari yao ya kombe la FA. Lakini kwa Mtibwa Obvious tumekuwa tukisema hapa wanayo quality ya kutosha kwenye kikosi chao. Yaani Mtibwa ni timu ambayo huwezi ukakaa kabla ya dakika 90 ukaitabiria kwamba itakuwa na mchezo mbaya. Wana wachezaji wengi wazuri, wana mwalimu mzuri ambao inategemea siku hiyo wameamkaje. Wanazo quality za kutosha sana kwenye timu yao. Wakati mwingine inapata matokeo tofauti, unakuwa unajiuliza maswali mengi, unakosa majibu. Yaani why Mtibwa washindi mechi? Wanacheza dhidi ya timu ambazo wanategemea Mtibwa hapa anaokota point kirahisi, lakini hapati hizo point. Kwa hiyo katika nyakati ambazo wako nazo sasa hivi, Zuberi Katwila hana kitu chochote cha kuambia wachezaji sana sana kimbinu, zaidi ya kuwakumbusha tu kwamba hii ni Mtibwa Sugar, ni timu yenye historia yake kubwa Tanzania. Kuwepo hapa nyie si nafasi ambayo wachezaji wengi wanaipata. Kwa hiyo inukeni, pandisheni performance zenu kwa timu inabakia ligi kuu. Lakini kwa Alliance sasa wao hawana project nyingine msimu huu. Yaani hawataki kumaliza nafasi ya 5 ya 6. Nafasi ya lengo lao mama ni kubakia ligi kuu.
Nikubaki.
Na unaona mji wao wa Mwanza kuna hatari. Yaani Mbao na yeye pia yupo kwenye hatari ya kushuka daraja. Alliance naye ndio huyo. Kwa hiyo lazima atokee mmoja kupambania mkoa at least msimu ujao kwa kuna timu ya Mwanza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba ni mechi ngumu sana. Yaani hauwezi ukaekea kwenye makaratasi kwamba nani anakwenda kupata matokeo. Obvious mimi naona bado ni 50-50 kwa maana Mtibwa walivyo na Alliance walivyo, hasa kwenye michezo miwili waliocheza hapa nyuma, wanaonyesha tayari wana kitu cha kuweza kushindana na Mtibwa kupata hizo alama tatu.
Natamani kuondoka kwenye Alliance na Mtibwa hapa, lakini Mtibwa bi timu yangu najua eh. James, hebu niambie
Kwa sababu akupa jezi ya bure.
nenda kwa menua. Hebu niambie shida ni nini kwa Mtibwa? Ali amesema hapa ina kocha mzuri na ina wachezaji wazuri. Na kweli unapokuja kwenye swala la wachezaji wazuri, ina wachezaji wazuri na umri wao ni average hapa. Huwezi kusema wamechoka. Ukitoa mtu kama labda Humudi, Shindika ndio unaweza kawaita wakubwa.
Dickson Job.
Dickson Jobu, Dickson
Dickson Job.
Dickson Daudi. Yeah.
Daudi pamoja labda na Mbekia, lakini waliobaki ni vijana ambao wana uwezo na nguvu kubwa. Wanakwama wapi?
Ukianza kutafuta shida ya Mtibwa kuna vitu vingi ambavyo labda unaweza ukaviona. Ni timu ambayo ina maandalizi mazuri ukiangalia, lakini mi kwangu ni kipindi cha uvumilivu cha kuwavumilia junior. Yaani juniors wana vipaji ndio, lakini kwenye kukomaa waweke kwenye line inabidi waache wajifunze kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikifanya, labda kama makosa, kwa sababu mchezaji ambaye unaanza kumuingiza kwenye mfumo wa ushindani utarajii kwamba anaweza akakupa kwa kadri siku unatakiwa kwamba ili kumfunza kuna makosa atayafanya, afu kesho muyatumie tena kwenye mechi kumwambia hiki hakipaswi kuwa hivi.
Kumfundisha.
Kwa hiyo idadi kubwa ya watu ambao ni graduate wao kutoka huku chini kuja nao juu ni miongoni mwa kitu ambacho mimi nakiona kinajaribu kuwafanya hivyo na kujaribu kuingia au kujivua gamba kutoka kwenye kwamba hii si michezo ile ambayo tumekuwa tukicheza huku ya chini ambapo tunaachiwa zaidi tucheze. Unajua kwenye junior level ni kwamba unatoka kwenye simple, complex inakuja baadaye, lakini ukigraduate kwenda huku cha kwanza ni complex mpaka cha mwisho ni complex. Kwa hiyo tofauti hiyo ukiwaleta huku juu ndio inaweza ikawa inaanza kufanya hizo athari. Lakini na mengine ni maamuzi ambayo walikuwa wanayafanya. Hawana key players pale kwenye forward line ambaye alikuwa anaonekana kuwa na form zaidi ya Kibaya, lakini walimruhusu takriban mwezi sijui miezi miwili akaenda kufanya trial out huko. Mimi nafahamu trial si ni pre-season ndio wakati sahihi zaidi, kama timu iliyokuwa inamhitaji ingeweza kusubiria, lakini aliachiwa akaondoka. Watu gani waliobaki pale ambao wanaweza Stamili Mbonde ndo hivyo, yani inconsistency, sio mtu ambaye anaweza akakupa ukakaa hivyo.
Stamili Mbonde ndo haeleweki.
Rifat Hamis majeraha yalimvuta nyuma sana, ikafika kipindi ukamwona anahama kwenye type ya upocha, anataka kuwa punda, yani atengeneze kwa ajili ya watu fulani, na ndio mchezaji anayeongoza kwa kutoa nafasi kwenye hiki kikosi.
Yeah.
Lakini Boban Zilintuza walimuingiza dakika hizi dirisha dogo, alichukua muda kuadapt ligi, baadaye akaja akaclick na hata hizi form ndio form hii ya karibuni hapa, yeye ndio amekuwa akijitahidi kuonesha kwamba anaibeba timu.
Ndo alofunga magoli mawili juzi yule.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikichangia na
Na kwa kuongezea Ahmed hapo, Mtibwa pia wana shida kwenye technical bench yao. Dunia tunaona sasa hivi walimu wanahitaji msaada. Yaani mwalimu, timu ina mwalimu mmoja alafu ina technical advisor wale karibia 9 10 kuendelea. Lakini Mtibwa unaona benchi lao Technical aspect yupo tu Zuberi Katwila mwenyewe.
Zuberi peke yake, msaidizi ambaye ni wa makipa Peter Mwangata.
Hana kocha msaidizi hapa. Akihitaji mawazo anachukua mawazo ya kocha makipa. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati mwingine Zuberi anaweza kuwa kocha mzuri sana, lakini inapofika kwenye mechi ambayo sasa unakuta majibu ambayo ulikuwa nayo wapinzani wako wameweza kuyamasa, sasa wanakuuliza wewe maswali. Kuweza kukaa kwenye benchi mwenyewe kutathmini mechi, kutafuta solution ya matatizo yale huwa ni ngumu. Kwa hiyo wakati mwingine Zuberi anapata mzigo mkubwa sana wa kimbinu kuweza kuinusuru Mtibwa, kufanya wachezaji kutengeneza chemistry nzuri iweze kucheza. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kuwa ni factor ambayo inawapelekea kuona kama timu ina kila kitu, kwa maana ya wachezaji wazuri, lakini inakosa kupata matokeo.
Alafu inakwama.
Mwalimu anakuwa na jukumu zito sana kichwani kuitengeneza ile timu kimbinu ikawa na matokeo chanya.
Sawa, na kingine watoto wake hawakui. Mtu kama Ismail Mhesa yuko pale pale, Kihimbwa yuko
Eti hawakui.
Makarani
Ali Makarani yuko pale pale. Kwa hiyo na wanashindwa pia
au nao ni wanatoka kwenye ile room ya wale junior wao,
ya watoto yani hawakui, wanakuta wamekuja.
japo wana misimu wao walitakiwa kuonekana wanaongoza kwa mfano, tofauti na ambavyo Kibwana angefanya, Dickson Job angefanya, Haule angefanya.
Yes. Ehe. Yeah, exactly. Umeona? Kama Mhesa alikiwasha kwenye msimu ule ambapo wanakuwa mabingwa wa Azam Sports. Msimu uliofuata akadrop.
Tunategemea msimu huu.
Alafu kuna kitu tukiweke sawa bana.
Kihimbwa alikadhalika.
Kina Kihimbwa sisi tuna rate kama ni vijana bana. Kwa sababu unajua Arsenal wanakuja kushtuka Theo Walcott sio kijana miaka 30. Yaani walikuwa wanampa muda. Atakuwa.
Kwa hiyo hiyo nayo huwa inachangia, lakini kuna kamzimu pale kamtu fulani. Tutaongea siku nyingine.
Haya bwana, mechi nyingine ni Mbeya City na Coastal Union. Tutazame msimamo tuwaone wako wapi hawa vijana wa Mbeya City na wanamangusha hawa Coastal Union. Lakini kwenye mechi tatu Mbeya City wameshinda moja, wametoka sare, wamepoteza mechi mbili. Wakati Coast mechi tatu wameshinda moja, wametoka sare, wamepoteza pia mechi mbili. Kwenye msimamo Mbeya City mbona sioni?
Coast wamemfunga nani?
Yuko nafasi ya 18.
Wametoka sare, draw moja, wamefungwa mechi mbili.
Sare na Namungo wamefungwa kanda ya Ziwa mechi zote.
Yes. Mbeya City nafasi ya 18 pointi 33. Coast wapo huku upande wa pili. Coast wamekuwa hawana matokeo mazuri ugenini, ukitoa matokeo ya kumfunga Namungo nyumbani kwao, wamekuwa hawana matokeo mazuri sana ugenini, wanakwenda Mbeya.
Ni mechi ngumu kukutana na mtu ambaye anafufua matumaini yake kwa namna fulani. Ni moja kati ya kitu ambacho kinakufanya uwe kwenye wakati mgumu. Unajua Chale pamoja na Mgunda wanaweza sasa wakawa na muda wa kupumua baada ya kwamba walicheza mechi Mwanza, wakasafiri wakafika Mbeya, inawezekana ikawa walitumia siku moja na nusu. Wakapata muda mrefu sasa hapa wa kuanza kuangalia ni nini kipo kwenye timu yao na wanatakiwa wafanye nini. Labda hapo inawezekana ikawa aueni. Lakini haya yote ni majibu ya maandalizi ya kulipua ambayo waliyafanya baada ya kuresume ligi.
Yeah.
Coast wamefanya wiki hii moja, afu wiki ya pili ligi inafanyaje?
Ligi inaanza.
Inarudi. Kwa hiyo watu ambao walikuwa kwenye form kuitafuta ile form ni ngumu sana. Tukubali walifanya kazi nzuri sana wakati kabla ligi haijaenda mwisho na walifika kwenye ile level. Yani ukiangalia mchezaji mmoja mmoja Coast walikuwa bora sana. Kuitafuta ile form kwa pamoja baada ya kusema pre-season within a season ambayo ilitokea hapa ni kitu kigumu hicho. Ukiangalia wengi ni junior pale, hawana senior players wengi. Maandalizi yao ukiangalia mwanzo wa ligi ilikuwa hivyo hivyo. Walivyokaa mwanzo kabla ya ligi
Bana, mkwaju umeuona?
walitumia muda mrefu kwenda kufika kwenye ile peak. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinachangia. Ukikutana na watu ambao walikuwa labda wamefanya maandalizi ya kulipua lakini wana commitment kupata matokeo kwako ni jambo ambalo linaonekana kuwa hivyo. Sasa
Na ukitazama fomu ya Mbeya City ile mechi waliocheza na Simba alafu wakaja wakacheza na JKT, unaona kuna kitu kimeongezeka.
wana improve. Yani ni watu ambao hawajabaki pale pale ambapo walikuwepo. Wanakuja kucheza na Coast kwenye hili eneo Mbeya City wakiwa matumaini kama wameafufua kwenye mechi ya JKT Tanzania.
Unajua kipa JKT anafunguka magoli mnalalamika hapa.
Unajua huyu sio wa JKT, sio yule sasa.
Huyu Muntari, huyu Muntari.
Yaani huyu Muntari amekuja kupewa kisanga kwenye wakati ambao kafungwa. Kwanza goli la kwanza umeliona. Yaani Frank Nchimbi na Peter Mapunda. Kimo cha Frank Nchimbi na Peter Mapunda. Ile cross. Unafungwaje kwa namna ile? Ndio unajiuliza kwamba makosa yale. Unaona Muntari pale yuko salama kabisa.
Ndio.
Angalia hapa Mbeya City dakika ya 93. Hassan Mwasapili ni mtu ambaye unadhani atakuwa kwenye mstari wao kwa sababu ana pressure. Si timu ilikuwa inafungwa kila siku. Tunaongoza moja. Tujaribu kubaki tukave.
Kulinda.
Ila mtu anapata zile guts za kusogea kabisa, anaenda kule. Anapiga pasi, yule bwana mdogo ametani kwenye nafasi ambayo afu akapiga yule Patrick amejaribu kwenda, ameshindwa kwenda.
Na wala akamwambia Muntari inaanza mechi ijayo, akamwambia Abdurrahman rudi bwana.
Na pale
Balalo uliachia.
sasa hii mechi ndio inaacha viulizo sasa. Walicheza vizuri JKT Tanzania dhidi ya Yanga, tuliwaona wakamfunga Singida, wakacheza mechi ngumu sana na Prisons na Abdulrahman ndio akawagharimu. Wamekuja kufungwa na Mbeya City kwenye hali ambayo mtu kuidhania. Hapa Coast anapata funzo kwamba licha ya ubora uliokuwa nao, watu uliokuwa nao, adui ambaye unakutana naye si mtu ambaye unapaswa kufanyaje kumdharau.
Yes. Kumdharau.
Coastal Union na Mbeya City kwenye ule uwanja, Mbeya City wamekuwa wakipata matokeo mazuri.
Ndio.
For the record. Hiyo pia inaweza ikaamsha zile morali na kuwafanya wafanyaje wapambane, huku wakiangalia table na kuamini kabisa matumaini yao ya kubaki kwenye ligi kuu ni miongoni mwa mchezo huu na mchezo unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania.
Ni kushinda.
Wakianza kutoa mguu wao Mbeya na kuelekea nje, wana michezo migumu, wana mchezo na Ndanda, wana mchezo na Namungo.
Do.
Alafu then wana michezo mingine hapa na KMC ndio wanakuja kumaliza hapa na Azam ndio mechi walizokuwa nazo. Kwa hiyo ukiacha point ziondoke Sokoine ambapo ndio umekuwa ukivuna sana, kama ulivyoruhusu kwa Alliance, Simba ilikuwa ni 50 kwa 50.
Yeah.
Hapo unaanza kupata picha inakuwaje. Kwa hiyo hiyo ndio fainali. Watatoa jasho lao lote na nguvu yote, naamini kabisa kuhakikisha kwamba wanarejesha matumaini ya wao mpaka wanaamua kutoka, basi maximum point wao wamekaribia kufika kwenye 39, wakapambane kusini.
Sawa. Twende mechi nyingine kati ya Ndanda dhidi ya Simba. Ndanda baada ya kukubali kichapo juzi dhidi ya Yanga kimemshusha kwenye ile nafasi ya kushuka daraja na anakwenda kukutana na Simba Sports mnyama. Ingawa Ndanda amekuwa mgumu anapokuwa nyumbani kwake takriban mechi 9 hivi na Ngwanda pale akishinda, lakini ni dhidi ya timu nyingine, si Simba. Je, Simba itakuwaje? Ni kusubiri na kuona. Ndanda ameshuka hadi nafasi ya 17 ambayo inamruhusu kushuka daraja moja kwa moja. Simba na Ndanda Ally Kamwe.
Yaani katika timu ambazo pengine zilifurahia mechi ya Simba na Tanzania Prison kuisha 1-1, bila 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 na Simba kutoa uchampioni kule Mbeya.
Moja moja. Bila bila.
Pengine Ndanda ni moja ya timu hizo, kwa sababu ingekuwa ngumu sana kwa Ndanda kufikiria ushindi dhidi ya Simba ambaye anakuja akiwa anatafuta ubingwa nyumbani kwao. Kwa hiyo at least Simba akiwa anakuja tayari ana taji na tayari ana tiketi ya kucheza nusu finali kwenye kombe la
Yeah.
Na mechi ngumu hiyo huko mbele.
Azam Sports Federation. Mechi ngumu na Yanga.
Na Yanga
Kwa fikra zinakuwa nyingi sana.
Yes, kwa at least unasema focus ya Simba kwenye mchezo huu angalau unaweza kufikiria kwamba inaweza ikawa imeshuka. Yaani ukamiaji wa Simba kwenye alama tatu kwenye mechi hii unaweza ukawa umeshuka kidogo na ukawapa relief Ndanda.
ikapungua kidogo.
Hii mechi na Yanga walikuwa na performance nzuri sana. Na pengine ukifanya tathmini vizuri mechi hii pengine imewapelekea pia kupata matokeo mabaya walivyoenda Mkwakwani. Hii mechi iliwapa confidence nzuri sana, performance nzuri, wachezaji wao walicheza vizuri na mwalimu akaona kuna improvement kubwa sana kwenye kosi changu ambacho naweza nikapata matokeo dhidi ya timu madaraja ya chini ukiondoa Yanga na Simba. Lakini mechi na Sahara umeona hali imekuwa tofauti. Kwa hiyo mchezo Ndanda wao tupo katika ile kundi la KMC, kundi la Mwadui, kundi la Mbeya City, kundi la Mbao. Kundi ambalo sasa hizi hawahitaji tafsiri nyingine ya mechi. Wao tafsiri yao ni moja tu.
Ushindi.
Tunatakiwa tushinde kwenye hizi mechi zibakia tuweze kubakia ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ambayo unategemea Sven atafanya rotation kwenye kikosi chake, at least kuwapa nafasi wachezaji wengine kama kina Haruna Shamte, kuwapa nafasi kina Saidi Ndemla, na hiyo inawezekana ikawa nafuu sasa kwa Ndanda at least kucheza na wachezaji ambao pengine hawana game fitness ya kutosha, hawana chemistry nzuri kwa sababu hawajacheza muda pamoja muda mrefu, wakaitumia kama faida ya kwenda kupatia ushindi. Lakini kubwa zaidi ni wao kucheza na Simba wakati Simba tayari wameshachukua taji na si mchezo ambao Simba anapewa kombe. Ingekuwa Simba anakabidhiwa taji kwenye mchezo huu wa Ndanda, ingekuwa pia kuna ugumu, yani Simba wasingekuwa na furaha mechi ambayo unakabidhiwa taji ufungwe.
Ufungwe ingawa washazoea.
Lakini
Kwani mwaka jana walifunga Mtibwa?
Mtibwa Singida.
Mtibwa ilikuwa sare ile.
Mtibwa
Pale ilikuwa sare na Kagera wakafungwa, lakini kombe walichukua.
Mtibwa ilikuwa sare Kagera walifungwa.
Sasa Namungo na jana nilikuwa naongea na Itimana Thierry.
Yaani swala la kufungwa hapo kabisa kombe si shida. Si shida.
Akawa anasema ni Simba focus ilishuka kwenye hii michezo. Lakini kuambiwa kwamba mtakabidhiwa kombe tarehe 8, kocha anakuambia ni mechi ngumu, yani hawawezi kuja hivyo na sisi hatuwezi kukubali aibu. Kwa lazima tukajitoe nguvu itumike, ndio kule kwenye mechi yao na Sahare kwamba ugumu utakuwepo kwenye ile mechi, kwa sababu hii mechi ya Simba lazima tutumie nguvu. Yani kwamba watakuja wanataka kufurahisha mashabiki wao kwa sababu wanataka kuchukua kombe kwenye heshima kubwa kwa ushindi. Nyinyi mnatakiwa mdhibiti ile hali, ikiwezekana muambie mlifanikiwa tu kuwa huko kwa kututangulia, lakini na sisi tuna ubora. Kwa hiyo hiyo nguvu itatumika hapo, ina athari kwa siku za mbele.
kwa Ndanda Sawa, mechi nyingine ya mwisho ni Yanga dhidi ya Biashara. Biashara bwana, wakiwa kwao wanakuwaga watu fulani wagumu wagumu, lakini wanakuwaga wagumu zaidi kwa Yanga. Yaani si wanasema mkoa wa Mara ule Simba ni wengi, kwa hiyo huwa wanamtamani sana Yanga Afrika. Mechi hii James, kwa ufupi?
Ni mechi ngumu, lakini ugumu wake pia unachagizwa na vitu vingi. Yaani Biashara wao wana focus na focus yao siku zote wamekuwa wakiitimiza wanapocheza nyumbani, licha ya kwamba alivyokuja huyu kocha alikuja kubadilisha hiyo notion, kapata hata matokeo away. Ni miongoni mwa walimu wazuri ambao walikuja kuchange kitu fulani kwa Biashara United. Sasa wanapokuja kucheza na Yanga, Yanga namna hii na wenyewe wanaangalia matokeo kwenye mechi zao zilizopita, kumpiga KMC, wakatoa sare na AzamFC, wanakuja kucheza na Yanga, unawaona wakijaribu kupush kufikia malengo yao kwa nguvu kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo migumu. Yanga na wenyewe wanajaribu kurejesha ile momentum yao ya ushindi kwenye hivi, lakini wakati huo huo wakiwa na focus ya kumaliza kwenye nafasi ya pili labda msimu wa ligi kwa heshima ambayo wamekuwa hivyo, kwa sababu ubingwa tayari washapoteza. Kwa hiyo ugumu utakuwepo hapo, licha ya kwamba ni mchezo mgumu ambao matumizi ya nguvu ni mengi, kwa sababu Biashara ni miongoni mwa timu ambazo falsafa yake nguvu imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikitumika zaidi.
Lazima. Haya, mechi ya mwisho hiyo kuiangalia ni Biashara dhidi ya Yanga, na ndio ambayo inatufikisha tamati ya Viwanjani kwa siku ya leo. Na kama umechelewa kushuhudia kipindi hiki, basi ukiingia kwenye YouTube account ya Azam TV utakishuhudia mwanzo mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na mwenzangu Jam Samuel pamoja na Ali Kamwe. Kwa heri.